Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewapongeza timu ya taifa, Taifa Stars, kupitia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa dhidi ya ile mechi ambayo ilichezwa nchini Misri kati ya Taifa Stars na Uganda Cranes, na walipiga bao 1-0.
Yeah. 1-0.
Simon Msuva aliweza kuweka nyavu pale, goli likaingia, na mama ameahidi kwamba mambo mazuri yanakuja, milioni 10 zitatolewa kwa kila goli kuanzia pale katika hii mechi ambayo itachezwa, mechi ya kurudia na sasa itakayochezwa tarehe 28 hapa Mkapa Stadium.
Ehe.
Goli moja milioni 10, goli jingine milioni 10.
Milioni 10. Milioni 10. Yaani ni mwendo wa 10 million tu. Tunayo hela.
Hela ipo.
Serikali inayo hela. Na hii tendency ni nzuri sana. Mama ameonekana akiwa ana support sana mpira sasa hivi. Kama ukifuatilia unajua kabisa kwamba recently amezisupport sana timu za Simba na Yanga, unajua ile kwamba alikuwa anatoa kila goli milioni 5, imewapush sana. Nakumbuka alitaniwa kidogo kwenye mitandao ya kijamii kwamba mama mpunga umeisha, anamwambia watu wanatania, wanaweka emoji za mama, mpunga umeisha, akaijibu ile akamwambia sikizeni wanangu, pigeni mpira, hela ipo.
Hela ipo.
Sasa imeangukia sasa kwenye Taifa Stars, ameamua kuisupport timu ya taifa na ameweka hela mezani kwamba vijana kama ambavyo tumeonyesha nguvu last game tumeshinda, milioni 10 ikatoka. Kuna tukifika maeneo fulani hivi mama ameahidi milioni 500, milioni 10 kila goli.
Tukiwa tunaendea zile ile michuano ya AFCON, tujitahidi tukifika kule milioni 10 tutapewa. Hebu twende tukamsikilize msemaji mkuu wa serikali akitufikishia salamu, lakini pia na yeye kwa nafasi yake akipongeza Taifa Stars kwa kile ambacho amekifanya dhidi ya Uganda.
Hongera sana Taifa Stars, hongera sana wachezaji wa Taifa Stars. Kwa kweli leo mmetutoa kimasomaso wa Tanzania kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Uganda the Cranes, na kwa kweli ni jambo ambalo kila mmoja amefurahi sana. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefurahishwa sana na ushindi wa leo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda the Cranes wa bao 1-0 uliofanyika kule nchini Misri. Na kutokana na ushindi huo, Mheshimiwa Rais anawapongeza wachezaji wote wa Taifa Stars, benchi la ufundi, TFF na wadau wote ambao wameshiriki katika maandalizi ya Taifa Stars. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais anataka sasa Taifa Stars tufanye zaidi katika mchezo wetu wa marudiano utakaofanyika tarehe 28 ya mwezi huu wa tatu hapa jijini Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Rais katika kuwatia ari wachezaji, katika kuwahamasisha, ameamua kutoa donge nono la shilingi milioni 10 kwa kila goli ambalo Taifa Stars watalifunga kuanzia mechi zinazofuata, yani kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu wa tatu na kuendelea mechi zingine mpaka tutakapofuzu kwenda kucheza AFCON, yani michuano hii mikubwa kabisa hapa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni pongezi kubwa sana kwa Taifa Stars na wachezaji kwa ushindi wa leo ambao kwa hakika umejenga heshima, umetutengenezea nafasi nzuri zaidi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka huu, lakini zaidi ya hapo unaendelea kuitangaza vizuri nchi yetu ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Hongera sana Taifa Stars na kila laheri katika mchezo wenu ujao.
Kama ambavyo tumemsikia msemaji mkuu wa serikali akiipongeza Taifa Stars, lakini nina neno moja kwa Simon Msuva.
Jina la Msuva umelitamka kidogo sensitive.
Ndiyo.
Yaani wadada wa nchi nzima sasa hivi wakisema Msuva ni kuna katoni fulani kama Msuva
Jamani, Simon Msuva, Sai.
Sai. Nilifanikiwa bwana kupita kwenye baadhi ya mitandao fulani pia kijamii kuhusu hii issue ya sisi kushinda. Mtu mmoja akacomment akasema, inawezekana tumeshinda kwa sababu tulikuwa hawana nauli. Kwa watu wameahidiwa zile hela. Kumbe nina uhakika sasa wa hela sasa, unajua ile. Kwa hiyo imepush hapo pia imesupport, ni kitu kizuri sana kwa serikali sasa hivi kusupport michezo. Kwa sababu inatutangaza kama ambavyo amesema msemaji, lakini pia inawapa courage wazawa. Unajua wazawa wale wa Tanzania wenyewe, wale wa Tanzania sisi wale.
Mtazamaji, tukuambie tu kwamba Taifa Stars haimaanishi sio Simba wala Yanga.
So yeah, hapo ni usisi.
Yaani hapa hamna utimu kabisa. Ni usisi, yani ni Utanzania, ni uzalendo, yani ni jambo letu.
Jambo letu.
Na ndio maana Ndugu yangu hapa ni wa Simba, lakini jambo hili tumelivaa vizuri sana.
Ila ni jambo letu, yani hapa halina ushabiki. Ni sisi tuungane hapa na pale, kwa sababu niliona moja kati ya kitu kimefanyika ni kwamba Waziri Mkuu Majaliwa aliongea na pande zote mbili, wasemaji wa timu kubwa zote, akawaweka pamoja, afu akamwambia bwana, sikizeni, hili jambo ni jambo letu, vutia kwako, vutia kwako, tusonge mbele.
Sawa sawa. Lakini kuna upepo, kuna neema na grace fulani ninaiona kwa Tanzania kwenye swala zima la michezo.
Yes.
Jana Mandonga amempiga mtu Kenya.
Hivi unajua Mandonga akishinda mnashtuka.
Kenneth kapigwa.
Kapiga mtu kule. Piga vitu vya kutosha yani. Katoka kule kasimama. Na by then niliona Watanzania kama wangapi hivi wameingia kwa yes.
Watanzania watatu akiwemo wawili na Mandonga akiwa watatu, wote wameshinda nchini Kenya kwenye pambano la jana.
Wameibuka washindi.
Wameibuka washindi.
Tunaitangaza bendera kwa ngumi, kwa miguu, kila mahali. Nimeona na kwenye filamu pia Idris Elba alikutana na mheshimiwa rais wetu mama Dr. Samia Suluhu Hassan, walikutana kule Marekani na kuna mambo aliongea na mama akatuahidi kwamba kuna mambo mazuri pia kwenye sekta ya filamu yatakuja. Kukutana na mtu kama mwigizaji maarufu sana duniani Idris Elba ni kitu ambacho kwa unaona kabisa mama ambavyo anagusa kila engo, kila mahali. Kwenye ngumi tunaye Mandonga anatangaza nchi, mpira tunaye Msuva, hivyo hivyo yani na filamu hivyo hivyo.
Yani, as I was listening yesterday, walikuwa yule watu wa Kenya walikuwa wanasema yani Mandonga anajua kujimarket. Yani Mandonga anajiuza, yani anavyoongea ni unajua hata ile slogan ya Mandonga anayosema, yani mimi nikipiga kama nimekupiga, nikipiga kama nimepiga, nikipigwa kama nime, that is very prophetic.
Yeah. Na nikipigwa nikipigwa ni kama nimepiga vile vile. Branding, that's branding.
Yani yeye Mandonga ameshajitamkia ushindi. Kwa wewe ongea sana tu, lakini
Unajua mwenyewe hata ukinipiga mimi nimeshinda tu.
kiukweli anatutoa kimasomaso.
Yeah, sure. Shout out sana kwa Mandonga mtukazi.
Na kwa wadada pia, ukifuatilia vizuri historia ya Mandonga, alikataliwa na mke wake wa kwanza kwa sababu alikuwa hana pesa. Kwa hiyo mjifunze. Ila mimi hiyo story ya siku nyingine, ngoja niishie hapo.
Alafu kama imenigusa hivi, kwa hiyo tufanye siku nyingine.